Hello, inakuaje mtazamaji wa Manyuz TV? Karibu tena katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, kwa siku ya leo tunaangalia story inayomhusu msanii Kanye West kutokea nchini Marekani. E bwana, huyu ni rapa ambaye haishiwi na drama kila kukicha, na hivi karibuni aliweza kuporomoka baada ya washirika wake kibiashara kumtema na kumfanya kushuka katika kiwango cha utajiri wake ambao walikuwa nao. Kutokana na hicho ambacho anakipitia kwa sasa hivi, amejikuta akiongea kauli nyingi tofauti tofauti, zingine zikiwa zinakinzana na kile ambacho kinaonekana katika uhalisia wa maisha yake kwa sasa. E bana, aliwahi kusema juzi kati tu atakaa ndani ya siku 30 bila kuongea chochote kinachohusu maisha yake katika media au vyombo vya habari kwa kile ambacho anakipitia kwa sasa hivi. E bana, lakini kauli hiyo ameivunja yeye mwenyewe baada ya kuachia ujumbe mzito katika moja ya interview aliyoifanya hivi karibuni na kusema kuwa "They can't control me. They can control Shaq and Charles Barkley. They can control LeBron James. They can control Beyonce and Jay-Z, but they can't control me. My mom ain't here anymore. My mom was sacrificed. They took all I had away, but still God loves me. Ain't no name I won't say it's up." E bana, ni nukuu ya maneno yake ambayo aliongea katika moja ya interview aliyoifanya hivi karibuni, akiwa na maana kuwa hawawezi kunicontrol mimi, wanaweza wakamcontrol Shaq and Charles Barkley, wanaweza wakamcontrol LeBron James, wanaweza wakamcontrol Beyonce and Jay-Z, lakini hawawezi kunicontrol mimi. Mama yangu hayupo tena, lakini mama yangu alijitoa sadaka. Wamenichukulia kila kitu ambacho nilikuwa nacho, lakini bado Mungu ananipenda, na kwa sasa sina jina, ndo hivyo. Alikuwa akiongea na hii message moja kwa moja inaenda kwa wale ambao walikuwa wapo naye katika ushirikiano wa kibiashara, akiwemo Adidas, Balenciaga na kampuni nyingine nyingi ambazo zilimtema kwa kile kinachoelezwa kuwa alikuwa anashabikia jamii ya watu fulani. E bwana, hiyo ndo story ambayo nimekupa kwa siku ya leo, baada ya msanii wa nyimbo za kufokafoka, yani rap songs, kutokea nchini Marekani Kanye West, baada ya kusema kuwa hawawezi kumcontrol tena. E bwana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Usiache kusubscribe ili usipitwe na stories kama hizi. Tukutane baadaye, chao.